Ni Alhamisi ya Disemba 20 ya mwaka 2018. Habari yako popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Mimi pia ni mzima na nina furaha tena kuletea baadhi ya habari tu ambazo tutazipata kwenye magazeti yetu siku hii ya leo, kwenye magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News kama tunavyofanya kila asubuhi. Nakaribisha sana, jina langu ni Janet Mesomapya na hii ni Daily News Digital. Lakini kabla ya kuanza kuziangalia habari hizi, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno kiangesi. Maana ya neno kiangesi ni kero anayopata mtu kwa mtu mwingine kumdai kitu mfululizo bila subira. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News ambapo habari kubwa kabisa iliyotokea kwenye ukurasa huu wa mbele ni JPM aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara 8 kutoka Kimara hadi Kibaha, asema serikali imejipanga kuifumbua Dar kwa miundombinu ya kisasa kukuza uchumi. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Habari nyingine utakayoipata kwenye gazeti hili na ambayo imepatikana kwenye ukurasa wa mbele ni serikali yajipanga kupambana na magari yanayozidisha mizigo kuanzia mwakani mwaka 2019, yajipanga kulinda barabara. Ni nyingine pia hiyo ya kuipata kwenye gazeti la Daily News la leo. Habari nyingine, chuo cha usafirishaji yani NIT kuanzisha kozi ya marubani kuanzia mwakani. Gharama za kufundishia marubani hao zitashuka kufikia nusu kulinganisha na vyuo vya ng'ambo. Ni habari nyingine njema kabisa hiyo, unaweza kuisoma undani wake kwenye gazeti hili la leo la Daily News. Na Umoja wa Mataifa wampatia mwanaharakati Mtanzania Rebecca Gyumi tuzo ya haki za binadamu. Ni nyingine pia hiyo ya kujivunia, unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Daily News la siku hii ya leo. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Simba yenye muonekano mpya ya ng'ara yaichapa KMC na kubaki pointi 14 nyuma ya mahasimu wake Yanga. Ni habari ambayo imepatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia pambano la Yanga na Africa Lyon kuwasha moto Arusha leo ni nyingine hiyo ya kuisoma. Kesi ya viongozi wa Simba Aveva na wenzake yaahirishwa tena baada ya kukosekana mwanasheria wao, ni mwendelezo wa kesi yao hiyo. Na KMKM yazidi kujiimarisha ligi soka visiwani. Na nyingine pia ambayo utakayoipata ni Dar yatangaza tarehe ya mbio za nyika kwa ajili ya kujenga afya. Ni habari nyingine pia hiyo utakayoipata kwenye nakala ya gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Kwa upande wa HabariLeo, ukurasa wa mbele umepambwa na habari kubwa inayosema JPM asema hakuna fidia wavamizi wa barabara. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Lakini habari nyingine utakayoipata ni wenye viti waliosamehewa CCM watoa ya moyoni. Unaweza ukasoma ni nini wamekisema kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Lakini pia upanuzi wa barabara Kimara kupaisha uchumi ni nyingine pia hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Na wabunge wa bunge la Afrika Mashariki walia njaa wataka nchi zisizochangia zibanwe. Ni nyingine pia imetolewa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa michezo ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo, Simba yaitafuna KMC ya Kinondoni, utaipata kwenye gazeti hili. Lakini pia African Lyon yaitisha Yanga ni nyingine pia imepamba ukurasa huu wa nyuma. Lakini habari za burudani ambazo utazipata kwenye nakala ya gazeti hili la HabariLeo kwa siku hii ya leo ni pamoja na Uwoya awafariji watu wenye uhitaji, pamoja na nyingine iliyo kwenye ukurasa wa ndani ambao ni Kylie Jenner Mganda Jay-Z. Ni habari nyingine hiyo ya burudani ya kimataifa ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwa ufupi, unaweza ukapata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, kuhabarika na kujua nini kimeandikwa kuanzia kwenye kurasa zake za mbele na za nyuma kama nilivyosoma vichwa vyake vya habari hapa, lakini pia na kurasa zake za ndani. Usishie hapo, endelea kukaa karibu nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuhabarika kwa saa 24. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.